Karibu sana uifahamu historia ya Pembe, historia ya maisha, kazi yake mpaka ambapo amefariki dunia. Pembe amezaliwa Rufiji, lakini makuzi yake ni katika jiji la raha na karaha, Dar es Salaam. Historia ya kuingia kwenye sanaa za vichekesho zilianza pale ambapo alichaguliwa pasipo na yeye kupenda. Alijiunga na makundi ya ngoma huko Ilala. Siku moja ndipo ambapo mkuu wake wa kikundi alimwamuru achekeshe kwa kuwa tu yeye alikuwa mchangamfu. Yeye pia alimwaminia sana mwenye kazi yake ya kuchekesha kwenye kikundi hiko, lakini alipojaribu watu wakapenda na uongozi ukasema kutokea siku hiyo basi atakuwa mchekeshaji. Huyu ni Pembe. Historia yake ni ya kukupa moyo na kukufurahisha, penginewe na kukufundisha vitu vingi sana. Unajua kwa nini aliamua kutumia rungu katika uchekeshaji wake? Na unajua kwa nini aliacha maigizo yake ya kucheza ngoma na kuingia kwenye uchekeshaji? Basi umeyapata majibu haya. Na vipi anafanya kazi na nduguye Senga? Pembe leo hii tupo naye tena duniani. Basi tuende pamoja. Ni mambo machache unayopaswa kuyajua kumhusu Pembe. Kwa Tanzania, Ulimboka Mwalulesa maarufu kama Mzee Senga na Yusuf Kaimu marehemu, yani Mzee Pembe, ni wachekeshaji waliodumu kwa miaka mingi hadi ambapo Pembe amefariki dunia. Nikwambie tu kwamba huyu Pembe maisha yake ni funzo tosha. Kipindi yuko hai amefanya vitu vingi vya mfano. Pembe ameishi maisha yake halisi na hajawahi kufeki. Huyu ametumia kiasi chake kuishi Yombo Dovya jijini Dar es Salaam bila kujipaza na umaarufu aliyokuwa nao Pembe. Ndio Pembe na Senga ukiwaona pamoja kwenye runinga lazima ushike mbavu, lakini kama hujui wawili hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, na mwaka 2006 waliamua kujiondoa kwenye kundi la Kaole kutokana na matatizo ya kimaslahi, na wasanii wengi waliondoka, kila mmoja akiangalia mishe nyingine, huku wao wakifanya kazi pamoja na silaha yao, nasema uaminifu. Ndio maana wakaendelea, na leo Senga anamzika Pembe. Mara nyingi Pembe akiigiza humkosi na rungu lake. Hata hivyo, kama hujui tu, rungu hilo ni kati ya mawili aliyoyanunua mwaka 1995 kwa shilingi 600 mjini Kondoa mkoani Dodoma, akiwa na nia ya kuunga mkono sanaa ya uchongaji. Hata hivyo, Pembe alijikuta akiendelea kulitumia kwenye sanaa kutokana na mashabiki. Wakati yuko hai, kuna siku alipanda nalo kwenye jukwaa wakafanya show. Watu walishangilia walipoliona, na hiyo ndio ikawa sababu ya kuamua kulitumia kama nembo yake kwa mashabiki. Pembe ni jina ambalo limezoeleka kwa mashabiki zake, lakini mwenyewe anadai aliyempa jina hilo ni marehemu Amri Athumani King Majuto. Awali hakuwahi kuitwa Pembe, ni baada ya mzee huyo kuiona kazi yake na kumwambia abadili jina, ndiyo maana ameweza kumpatia jina hilo. Wote hawa sasa wamefariki dunia. Dunia tunapita. Jamaa unaambiwa ana madili kibao wakati wake. Hii ni kutokana na kukubalika kwa mashabiki naye pamoja na Senga. Pembe pia ni fundi wa soka. Pembe alikuwa fundi wa soka. Yeye ana watoto wanaocheza soka la mitaani. Ni wazi vipaji hivyo amerithi kwake, kwani awali alikuwa akicheza soka hasa namba 7 na 11. Hata hivyo, kutokana na masihara yake aliyokuwa akifanya baada ya mechi na kuchekesha watu, wenzake walimshauri ahamie kwenye uigizaji na aachane na soka, na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yake. Amewahi kuhadithia jinsi alivyompata mke wake Bi Mariam. Katika mapenzi hakuna masihara bwana. Mwaka 1976 alipokutana naye alimvutia mno machoni kwake. Basi akaingia moyoni na hakutaka kuchelewa, akamwambia kaka yake, akaenda kutoa posa kwa sababu hakutaka kumkosa. Taratibu nyingine zikafanyika, akamuoa mwaka huo huo na ndiye ambaye amemzalia watoto hao. Na anasema wakati wake alipokuwa akifika katika sekta ya familia anaiheshimu, kwani ndiyo iliyomfanya aitwe baba. Ndiyo ambayo imemfanya aonekane binadamu wa heshima. Katika penzi lao walishawahi kupitia majaribu ya shetani na kujikuta mengi yakitokea, kama ilivyo kwamba vikombe pia vinagongana. Mchezo huo haukuweza kuwafanya waachane. Wamefanikiwa kupata watoto hao 10, wajukuu 10. Pembe anao kwenye maisha yake. Bi Mariam ameingia kwenye listi. Mungu amemjalia watoto 10, 7 amezaa na mkewe Mariam, anaishi naye, na watatu kutoka kwa mwanamke mwingine. Kati ya hao wawili, Salum na Adamu, wanacheza soka la mtaani, lakini anaamini ipo siku wataonekana vipaji vyao, na watoto wengine wana vipaji vya kuigiza kama yeye. Pembe unaambiwa pesa yake ya kwanza kubwa kuipata ilikuwa ni mwaka 1981 akiwa mfanyakazi wa shirika la maendeleo DDC. Anakumbuka alipata shilingi 480 na hiyo ndiyo ilikuwa pesa yake kubwa ya kwanza kushika, kwani kipindi hiko ilikuwa ni nyingi. Akamnunulia mke wake kitenge kama zawadi na nyingine akaitumia kwa matanuzi yake na matumizi muhimu ya hapa na pale. Pembe anasema kiwanja chake alikinunua kwa shilingi 5,000. Yaani ukiona kinang'aa ujue kimeundwa, na siri ya kata naijua mtungi. Pembe alifichua hili, ambapo nyumba aliyoijenga ameishi kwa miaka mingi, na mwaka 1987 alidunduliza fedha hizo akanunua kiwanja hicho kwa shilingi 5,000 kabla ya kuanza kusaka nyingine kwa ajili ya ujenzi.